Jambo wanafunzi wa darasa la tano, ningependa tulishughulikie jambo katika Kiswahili ambalo ni kusikiliza na kuongea. Na katika kusikiliza na kuongea tutaangazia tashbihi. Tashbihi ni nini? Tashbihi ni maneno ambayo hutumika kulinganisha sifa au hali mbalimbali na kitu kingine. Kunazo sifa za binadamu ama viumbe mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika kule kulinganisha na hali fulani ama kwa binadamu au kwa viumbe vingine. Na ulinganisho huo lazima uwe wa moja kwa moja. Nikisema moja kwa moja ninamaanisha kwamba iwapo kiumbe fulani au kitu fulani kina sifa fulani, nitachukua sifa ile na nilinganishe na ile ambayo ningependa ijitokeze katika kitu ninachokizungumzia. Na ili tuweze kuelewa zaidi, ni vyema tukiangalia mifano. Kuna mfano hapa na sifa ambayo tunataka kulinganisha ni urefu. Urefu unaweza ukalinganishwa na ule wa unju ama mlingoti. Unju ni kitu kirefu sana, ama vile vile mlingoti. Vile vile kuna sifa ambayo ni ya ufupi. Sifa hii inaweza kulinganishwa na kitu kingine ambacho ni kifupi zaidi, na hapa tunaweza kutumia mbilikimo ama ukipenda nyundo. Aidha kuna hali hii ya baridi. Baridi ikizidi sana tunaweza kuilinganisha na jinsi ambavyo barafu huwa baridi. Ili tuweze kuelewa zaidi, kuna mifano katika sentensi hapa. Kuna mzee ambaye anaitwa Busara, na mzee huyu ni mrefu sana. Ili tuweze kutumia tashbihi, tutasema mzee Busara ni mrefu kama unju. Aidha, ninaweza kusema mzee Busara ni mrefu kama mlingoti. Sentensi ya pili, kuna soda ambayo ilinywewa hapa, na soda yenyewe ilikuwa baridi, lakini baridi ile ilizidi. Kwa hiyo tutasema soda ile ilikuwa baridi kama barafu, manake barafu huwa baridi sana. Na ningependa kuwahimiza mweze kunakili na kufanya utafiti zaidi kuhusu tashbihi zaidi, na baada ya kufanya vile mweze kuzitumia tashbihi zenyewe katika sentensi na katika mazungumzo. Aidha, tashbihi hizo zitumike katika uandishi wa insha. Kwa hiyo langu ni kuwahimiza msije mkasahau maana ya tashbihi na namna ambavyo mnaweza kuzitumia katika mazungumzo ya kila siku na katika uandishi wa insha. Asanteni.